Hello, hello guys, once again Mark Mr. International. Kama kawaida tunasema Mr. Subscribe to subscribe. Tuko hapa siku ya leo, Mungu ni mwema na tunashukuru sana kwa everything that has happened na chochote. So no problem, majaribio ni mengi na mimi kama Mark nilizaliwa as a soldier, ama soldier by the way. So mimi vitu unanichekelea. Yaani shida zinafanya hadi unacheka.
Kwa nini nisicheke?
Unajua mama yangu alikuwa anasemanga Mark ni soldier. Mark ni soldier.
Sasa hivyo ndo inakufanya ulale mahali kama
Sasa hatuna otherwise, itabidi tutaanza life.
kama ni soja, soja yalala nje, si yalale mahali kama hii nyumba zenye zimejengwa na hazijakamilishwa.
Sasa unajua nini, jana vile mkakati ilikuwa hatari. Akasema hapa ndio baadhi yenu nilala, zile vitu niliwacha huko. Na mama aliniambia acha tu aniwekee. So hapa ndio base yangu. Nikamwambia huyu jamaa akaniambia wewe kaa tu hapo. You can show around.
Mark, sometimes maisha ni magumu lakini ikifika mahali kama hii surely.
Itabidi tu tuanze. Wewe unakumbuka ile nini tukianzanga live?
Yenyewe tulianza lakini hatukuanza hivi.
Ah, hii kwanza hivi lakini unakumbuka?
Tulianza kwa single room, hatuna vitu, tukalala tu kwa shiti chini yenyewe, lakini sasa hii surely Mark.
Sasa hii sasa tena tumeanza fresh. Wale watu walinitupa nje, landlord alinitupa nje, sijui caretaker. Kasema no problem.
Lakini uzuri uko mzima, tunashukuru Mungu.
Uko mzima, tutapambana tu. Sasa
So hiyo box ndio naikiangua mani.
hiyo ni hii ni fridge.
Ah ah.
Umeonyesha fridge bana, cameraman.
Hey, yawa.
Umeonyesha fridge.
Haki Mark. Hata kijana hata tukimleta hapa surely.
Ah, hapa naye mwenyewe unapigiwa. Hapa ni hii ni nini?
Mark.
Hii ni fridge.
Hello.
Yes. So hapa ndo nitakuja niweke nini?
Dakika kidogo tu owade.
Niweke tunguo hapa kidogo tu and then nitajua venye itakuwa.
Kidogo tu.
So we thank God na we know
Ni madhaa ananipigia na niuliza niko wapi.
Omadhe.
Mm.
So we thank God anyway and everything will be okay. So leo niko na my wife ambaye anajulikana kama Mrs. Felister.
Nakwambianga naitwa Miss Felister, Mrs.
Oh, na kwani difference between Mrs.
Mark.
na Miss?
Ukitaja like Mrs. ni kama bwanangu sasa ndo anaitwa Felister, but you are so called Mark.
Hapana.
I am Mrs.
Ni Mr.
Mark, Miss Felister.
Mwanaume anakuanga Mr.
Mr. So Miss ni Miss Felister, Mrs.
Miss.
Mark.
Yes.
Mm.
Oh, Miss, Mrs. Felister, Mrs. Mark.
Miss Felister, Miss M I S S, Miss Felister, Mrs.
Oh, Miss Felister.
Mark, MRS, Mrs.
Oh. Oh, okay.
Mark.
Oh. So, no problem.
Eh,
So we are here na tukasema nini with Mrs. Felister. Ah, with Miss Felister. So as you can see us here, na I know people watauliza what's happening.
yes, Miss Felister. With what?
Nothing, nothing happened.
And with who? What's happening?
Like how am I here?
How? What? No.
Yeah. Hii ni
Wewe bora Mungu, unajua nini? Umefunikwa na uwepo wa Mungu.
thank you.
Hujafunikwa na binadamu. So like you don't listen to what people will say about you. Listen to what God will say. Hey.
Yes.
Sikiza sauti ya Mungu, usisikize cha binadamu.
Yeah.
Binadamu ataongea, hiyo ni lazima. Of which hakuna mtu atalala bila kuongelea Mark.
Yes.
Asikii vizuri, hata sikia poa bila tu kuongelea Mark na familia yake, hatalala.
Unajua?
Lakini akisha kuongelea tu hivi, analala na wacha waseme usiku atala.
Unajua hata unaona hata nini nikitoka watu wanauliza huyu mtu anaishi aje pale. Unaona?
Hivyo venye anaishi kwake kwa nyumba ndo unaishi hapa ndani.
Yes.
Sasa
So guys, as you can see I have my wife Felister hapa. Chenye imehappen leo, it was tough. Kweli rongo. Because tulienda kanisa, ukiangalia nini alikuja tu akinipigia simu, oh, sijui kichwa, sijui nini.
kweli
So.
I had to go check. Unaona, I had to go and check na nijue shida ni gani. So wakati tumeenda kanisa, mi nimenunulia ka headache dawa nini, haifanyi kazi. So nikaona tu wacha tu tufanye nini, our next destination ikuwe ni church. So we went to church. Earrings. So can you tell us, mimi unajua nilikuwa nataka tu share hii story with people, tuambie hizi mambo za earrings umetoa wapi? Because me I knew ni normal earrings.
Mark, hii maneno I can't just understand myself. Hata mi pia nashindwa kuieleza juu I don't know. Sijui ni nini kinaendelea. Like the other day Madhe alisema taenda church, si ndio?
Yes.
Sasa tukaenda tu church. So venye tulienda church, kuna mhubiri aliniona akaniita na Madhe. Then akaongea ongea na Madhe. Sasa wacha nikwambie jana sasa.
Yes.
Sasa that pastor alikuja kwa nyumba. So venye alianza tu kuhubiri, alianza tu kuhubiri, alianza tu kuhubiri, alianza tu kuhubiri, nikaona tu ni kama yani naingiwa tu na ile nini, yani ile roho ingine ilikuwa imenishika. Hata sijui juu hata ni Madhe alikuwa ananiambia, sijui venye nilitoka nikaanguka chini, nikaanza kuongea vitu vingine venye hata vieleweki. So Madhe ananiambia ati pastor akiniongelesha nilikuwa ninaongelea maneno ingine of sijui which Kayo did what, Kayo did what. So akafanya nini? Akaomba, akaomba, akataja.
Huyo pastor alikuwa anataja hadi jina ya huyo Kayo.
No, alikuwa ananiuliza maswali. Sasa si ni Madhe ananiambia venye ilikuwa juu mimi pia akiingia kwa nyumba I didn't know anything.
Oh.
So akaomba, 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 nikajikuta nimeingiwa tu na ile roho ingine. Nikaanguka hapo hivyo sasa ndo sijui. Sasa Madhe ndiye alikuwa ananielezea what happened after that, unaona? So ananiuliza, ananiambia ati venye uliombewa, unaombewa, unaombewa, pastor anakuuliza maswali zingine hapo unaongelea. So kitu ulikuwa unasisitizia ni ile story ya Kayo. Sasa aliomba, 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 akasema sijui venye, wajua mimi sijui conversation ya Mungu na shetani venye inakuwa, juu I don't know what was happening to me.
Yes.
So akili yangu haikuwa sawa. Sasa pastor akamwambia Mathe ati these people were using your lady. Unaona? They were using Felister. Like kuna kitu iliwekwa ndani yangu, so ni kama ndo inanicontrol, unaona?
Yes.
So watu wananicontrol, wanatembea na mimi hata hadi sometimes sasa Mathe anamuuliza kwa nini nashanganga Felister naweza kaa na yeye kwa nyumba dakika moja namuona yuko, unaona?
Na uko ndani.
Na anaona niko na yeye na dakika moja tu anaona siko sasa.
Yes.
Sasa anaambiwa na pastor hiyo ni kazi ya shetani. Shetani anaweza kuzungusha kila mahali. Hata anaweza kutoa tu hapa na ndaenda kupeleka mahali ingine, nchi ingine yenye hujui. So like anamwambia Mathe, huyu msichana wako hata hivyo bado anahitaji maombi, but aliniombea, niseme tu aliniombea hizo ma earrings akazitoa, akasema hii earring ndo huyo mwanaume anatumia kucontrol. Anaweza tu kama mahali hivi ni kama kuna remote ingine ana switch tu. Anasema Felister, kwa sababu wewe ndio chanzo. Yaani anaona ni kama mimi na familia yangu nikikaa pale, anasema tu Mark can't sleep without talking about of you. Unaona? Sasa anataka kunitumia mimi kusambaratisha hizi familia. So like aliingia tu, alituma tu hiyo pepo ikaingia kwangu.
Yes.
So hivyo pastor anaeleza, unaona? Sasa namwambia Madhe, Felister anatumika tu na huyu mwanaume anamcontrol tu, mara leo enda ufanye hivi. Na anasema ati si msichana wako anaongea hizi vitu, ni kitu iko ndani yake inaongea, unaona?
Yes.
Sasa mimi Mark, mimi hata kama juzi ulikujanga kwa nyumba, unaona ni kama mi naonanga tu ni kama hizi vitu sometimes zinaniacha nakuwa tu normal. Sometimes zikikaa tu na mimi nakuwa tu mtu mwingine sieleweki. Madhe anaweza ongea na mimi kwa nyumba, unaona? Ndio ulikuwa nasikia Madhe anasema ati huyu msichana sijui shida yake ni nini, naweza muongelesha na ni kama kuna shida zingine, kuna venye ananijibu.
Yes.
Si kwa kupenda kwangu, unaona?
So like venye huyo pastor aliongea nikasema, na hii maisha ni magumu. Sasa akaniambia tu tutakuombea uondoe hizi earrings kwa masikio yako.
Mhm.
Juu sasa hizo earrings ndio inafanya nini? Inafanya huyu mwanaume anakutumia sana.
Mm.
Like anakuzungusha tu.
Mhm.
Mwanzo anataka tu uende kwa Mark atafute Mark maisha yake ikafanye nini? Ikazame, unaona?
Mm.
Sasa nikasema, Mungu wangu. This life is hard for sure.
Umesema hadi o.
Ni maisha ni magumu.
Sasa niko na swali.
Kama shetani inaweza fika wakati yenye inaweza kuzungusha, ukakuja tu ukaongee.
Mm. Mhm.
Na mi nikikuja tu sometimes nakuwa tu mzuri, sometimes nakuwa tu normal.
Mhm.
Sasa hivyo venye aliniongelesha akaniambia achana na stori za earring juu hiyo ndio kitu Kayo, chanzo ya Kayo anachukua kukufanya nini?
Mm.
Kukufuatilia.
Mhm.
Eh. Akikaa tu pale ni kama kuna mira yake ingine anaonanga tu mahali Felister yuko.
Na nikuulize, hizo earrings zilikuja ukazipata aje? Because I am concerned.
Sasa
Did you sleep with Kayo ama ni nini? Hapo ndo nataka kujua.
Mark, mimi kwa maisha yangu hata kama shetani inanitumia sijai lala na Kayo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sijai lala na Kayo. Tena nasemanga tu okay, inaweza kuwa shetani, mimi sijui kama anaweza kuwa amelala na mimi kwa nchi nyingine, but nikikuwa tu hivi niko on my real sense, mimi sijai fikiria kulala na Kayo. Of which kama hizo earrings alinivalisha sijui, but I think kuna wakati mwingine Kayo alikuwa ananiambianga ati hii kitu nimekununulia kama present.
Mm.
Do you remember nikisemanga hii pete yako nitachukua nitupe na nivalishwe pete na mtu mwenye ananipe kwa sababu nipendi.
Mm.
So like ni kama Kayo alienda kanunua hizo earrings akaniletea kama present.
Mhm.
Sasa sijui kama hizi earrings ndio ilileta aliekanga hizi vituko zake zote zenye zinaleta shida juu I don't think na sikumbuki mahali nililala na Kayo. Mimi Felister sikumbuki na
Sasa nikuulize, so ambapo wewe ndio ulikuwa Zubi.
sasa Mark, mi hata sasa sijui nikueleze nini. Si nimekwambia mimi saa hii nikifikiria tu nasemanga oh Zubi, mara sijui nini, mara sijui nini.
Mm. Mhm.
Mimi sijui. Unajua kitu inafanyika unknowingly kwako.
Mm.
Inafanyika na ujui ni wewe.
Mimi naelewa juu hata mimi sifai kuwa huko.
Sasa mimi sijui.
Mhm.
Juu hata hiyo story za hiyo story ya Ruby sijui hiyo story. Sasa mimi sijui kama ni huyo Ruby alikuja, huyo mtu alitumia picha yangu ama ni mimi hiyo kitu iliongea ndani yangu kwako, mimi siwezi
Na unajua mimi nilikuwa nisha notice hii kitu. Ulikuwa unanipiga lakini na feel tu ai, hapana. Huyu ni bibi yangu. Lakini there is something deep with it. That's why sikuwa nataka ati nikurukie na mangumi na mateke na manini. Hata hiyo juzi hii tukipigana mpaka tumeanguka hadi huko chini. Unaona? I knew ni ile uchungu nilikuwa nayo ya kwamba bibi yangu ndo anatumika na kuna something yenye iko ndani yake yenye hao watu wanakuwa wakitumia. Na kuna siku like tu memory yako inaweza kumbuka vitu mbili tatu. Juu kuna siku niliwafikiria hadi mkapata mali ingine mkiwa wawili kwa mabati.
Mi nakumbuka kuna sometimes back like baadaye umefanya vizuri kumbuka hiyo.
Yes.
Kuna time Kayo alianza kunithreaten.
Mhm.
Juu sasa nilikuwa sitaki kumsikiza.
Mhm. Mhm.
Akaniambia eti nimfuate juu kuna vitu vingine tunafaa tufanye na yeye kama group.
Mhm. Mhm.
Tuungane mkono tufanye na yeye.
Mhm.
Mark, mimi venye unaniona hivi najua Kayo ama woman naweza mdanganya na niambie siri zake zote.
Mhm. Yes.
Of which Kayo venye unamwonanga hivyo, unaona ile nywele zake akizishuka sasa ndio sasa nguvu zake zinaongezeka.
Mhm. Ile mushroom. Mhm.
Lakini akiziachilia hivi, I think hata unaona wakati akishuka hizo nywele, akizisonga yani, aeke kama dread hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Have you noticed like my behavior zangu zinakanga ziko tofauti, naweza kujibu venye nataka.
Mhm.
So like alikuwa ananithreaten, usipofanya hivi I will kill you. Nataka ufanye hivi, nataka ulete Mark karibu, tumfanye nini?
Mhm. Mhm.
Tumshike, tumuingize kwa hii kazi tena juu ni kama uliwaepa. I think kuna venye uliwaepa kwa hiyo nini.
Mhm. Mhm.
So mimi nilikuwa nimekubali tu niwafate, but I was not to do that thing, my dear. Siwezi fanya kitu kama hiyo. Kwa nini nikuue?
Na sasa nikuulize, kama venye nguvu iko kwa nywele yake, tunaweza itoa aje?
Hmm?
Because sasa unajua hii ni siri ushanipea, itabaki tu between.
Only sikiza. Mimi wacha nikwambie, ukimshika tu upate venye unaweza nyoa hiyo nywele. Hiyo nywele yake mkimnyoa, nguvu zake zitakuwa zimeisha.
Cameraman, unasikia hiyo?
Nasikia hiyo, nasikia hiyo, nasikia hiyo.
So Kayo ukimnyoa, unakumbuka story ya Delila na Samson? Nguvu za Samson zilikuwa kwa nywele zake, na wakati Delila alimnyoa nguvu zake ziliisha, lakini zikimea tena ujue zinaru.
Yes. Kwa nywele, yes. Zinarudi.
So you have to keep on, ikae down, isikae vile juu nywele za mi najuaje?
Sasa hiyo tutafanya aje? Because pia yeye si ati ni mtu hivi hivi.
Si mwachane tu na yeye,
Mimi hata sitaki hata kumfuata.
Hmm? Juu mimi pia venye huyo pastor aliniombea, aliniambia achana na story ya huyu mwanaume, usimfuatilie, usishikange simu zake juu anakuwa anaweza tumia hata sauti yako pia.
Unajua, sitaki kumfuata. In fact, hiyo line lazima utachange.
So aliniambia achana tu na yeye.
Unajua mimi hata siwafuatangi. Mimi siwafuatangi. Hao ndio wanakuja na mimi unajua like jana walikuja wakanitupa nje.
Mimi I think venye nimetoa, I think hata pata tracker juu sasa hiyo earring zake ni kama sina hata kuwa ananifuatilia juu atakuwa anajaribu kunitafuta na hata niona, lakini mimi kwa sahii Mark, mimi nataka tu nitafute tu mkono wa Mungu, mahali Mungu huko sahii.
Ndio maana.
Mi nataka tu niende tu nikae tu karibu na Mungu, Mungu siku zote.
And by the way, tumesoma neno.
Sitaki stori za oh, leo nimekosa kuenda, leo nimefanya mimi haki, sitaki hii story. Mi nataka, naomba tu Mungu atujalie familia yetu iendelee venye ilikuwa Mark.
Hiyo lazima tutaendelea.
Makosa watu hufanya, lakini kuna kurekebisha.
Yes.
Kurudia kosa ndio kosa.
Ndio kosa. Yeah.
So mimi kwangu naomba tu Mungu venye huyo pastor aliniombea, nitakuwa namshika sana, at least ni aendelee tu kuniombea, tukafanye tushirikiane tu kwa pamoja madhe, tuendelee tu na hiyo kazi. So cameraman, endelea tu kukaa pamoja na Mark. Mimi saa hii niko sawa, hakuna cha mara Felister
Ndio hiyo unaambiwa.
Eh, namsikia, namsikia.
mara Ruby. I am not Ruby. Mimi ni Felister Mark, si Ruby.
Yes.
Hata kama ni my earrings, pastor alitoa venye aliniombea tu, I really changed. Niliona tu ni kama nimerudi kwa senses zangu for real. Hmm?
Yes.
Na kanikanya kaniambia usijaribu tena kusikiza sauti ya huyo mwanaume juu tena atakuvuta, atakufuatilia, so avoid simu zake. Na hata kwa hivyo naenda kubadilisha line ndo sasa.
So tukae mbali na like unajua wewe ubadilishe na itabidi juu sasa unajua for now hata huko alishanitoa, mi bado sina uwezo wowote sahi. So hapa ndo nililala. So tuta spend
Na hata hivyo Mungu atatujalia tu hapa maisha hapa hapa ni haku ni si kuzuri.
tuta nini si tutafagia tu hizi vitu hatuna otherwise hapa ndo tutatafuta venye nini unaona venye tuta cameraman
Sasa nishike nini?
Teka kitambaa, teka kitambaa.
ndio juu jana zilinipeleka mbio mbaya.
Eh, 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 eh.
Hapa sasa tutajua vile tutafagia fagia tu, tutaanzia tu, sisi hatuna problem. So that's all and we know what we will do.
Pole.
Tumefikiria na tuka nini, tuka deal na venye Felister amekuja amebadilika hivi because I know yeye ndo bado alikuwa tu Zubi. Unaona, ni venye huwezi kumbuka, ni kama venye mimi nikiwa kwa ile vitu hawa watu walikuwa wamenigeuza, unaona. So niko Mark na tena niko sijui mwenda wazimu gani, but walikuwa nakufuata ndio wanipate, but all in all God is good.
Yaani unakumbuka mtu anakuthreaten hadi anathreaten hadi familia yako.
Aliwala,
Mark, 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 Mark.
Ati
aliwala, aliwala.
Mark, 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 Mark.
What are those, man?
he, hiyo ni cameraman,
Ni nini hiyo?
Eh, eh.
hiyo ni
Ni nini hiyo?
Ai, sijui.
ama ni wewe unaimba na unajifanya hapo director?
Hapana, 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 sijui.
Nyinyi mnaimba
Ishindwe katika jina la Yesu.
Aliwala,
hebu hiyo ngoma ni
Ai,
aliwala,
kama naijua.
Ishindwe katika jina la Yesu.
ai, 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 ai.
Ako
Ishindwe katika
aliwala.
Ai,
jina la Yesu.
ashindwe.
ai, ai,
Hebu cameraman,
Ishindwe katika jina la Yesu.
ai, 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 ai,
hiyo ni
Ishindwe katika jina la Yesu.
ai, ai. Ai, ai, ai.
hiyo wimbo ni kama naikumbuka.
Mungu wangu tusaidie kwa sauti yako.
Hiyo wimbo
Oh,
Hiyo wimbo, hiyo wimbo. Ai.
katika jina la Yesu Kristo.
ushindwe katika jina la Yesu.
Katika hebu tuombe
Not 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 not.
Oh Father, in Jesus name.
katika jina la Yesu Kristo.
Yesu,
In the mighty name of Jesus.
Baba, unatuona hapa mbele yako Baba, tumekuja kwa mara
Yesu.
Tuonekanie Mungu Baba, tukumbuke.
nyingine Jehova. Tuepushe Na mashetani Jehova na kina Kayo Illuminati yakituingilia hapa na pale Jehova, na ikataa roho ya uchawi Jehova inayotufuata hapa na pale Baba, ituachilie hii familia yetu ikaendelee Jehova.
And jiepushe Mungu. Oh Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Be with us, Lord.
Tunatenda dhambi Baba, tusamehe kwa sababu.